Sasa nimefuatilia mwenendo wa tatizo lile lililojitokeza la Agnes Mushi kugombana na huyo mfanyabiashara mwingine aliyetoka Mwanza, na inaonekana polisi wanashindwa kuwakamata kwa haraka kwa sababu wamekuwa wakikimbia kimbia, lakini inaonekana kwamba huyo Agnes pamoja na mume wake wako pamoja. Sasa mimi nataka kuwaomba warudi nyumbani wajisalimishe. Kama wanaogopa kujisalimisha kwa polisi kwa sababu ya ujinai uliojitokeza kwenye hilo jambo, wajisalimishe ofisini kwangu, na sisi tuko tayari kulitoa hilo jambo nje ya mfumo wa mahakama ili maisha ya kawaida yaendelee na shughuli zingine za uzalishaji ziendelee, kwa sababu sasa hivi nguvu kubwa sana inatumika na polisi kuwafuatilia. Wanazima simu zao, wakifika kituo kimoja wanasema walipo, alafu wanazima, hawapatikani. Tunapata tetesi kana kwamba wako Singida au hivi. Kama wako Singida, kama wako Tabora, kama wako popote, wajue kwamba huku nyumbani watoto wao wanahangaika, wazazi wanahangaika. Watoto wa mwenzake yule nani naye jina lake Vera. Watoto wa Vera na wazazi nao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo familia karibu tatu hapa zimeathirika, ikiwa ni pamoja na familia ya mdogo mtu ambaye ni wifi aliyeshiriki tendo la kupiga huyu dada mmoja. Natoa wito kwao tena wajisalimishe. Kama wanaogopa kujisalimisha mikononi mwa polisi, sisi tuko tayari kulitoa hilo shtaka mahakamani, tuje tulitatue nje ya mfumo wa mahakama. Taratibu zote za kimila zichukuliwe, zifuatwe, na zisizo za kimila ambazo zinafaa tutatumia, lakini warudi nyumbani kulea familia zao. Sasa hivi tunaandaa watoto kurudi shuleni, wao hawapo, wanategemea huyo mjomba aliyemwachia ndiye aandalie watoto wake. Hapana. Sasa hili jambo linaanza kuzaa tena kasoro zingine ambazo sio za lazima na tungeweza kuziepuka. Kwa hiyo ninawaomba warudi wajisalimishe kwa polisi. Kama hawataki kujisalimisha kwa polisi kwa kuhofia kukamatwa, wajisalimishe ofisi ya mkuu wa mkoa. Nimetengeneza utaratibu kuanzia Jumatano mimi nipo ofisini. Mungu akijalia tuwe salama, wajisalimishe. Hata kama mimi sipo, afisa ustawi anafahamu, afisa maendeleo ya jamii anafahamu, mwanasheria wetu wa mkoa anafahamu. Hili jambo litashughulikiwa kwa utaratibu ambao hautakuwa na madhara makubwa kama ambavyo sasa madhara yanazidi kuwa makubwa zaidi. Na tunalipa uzito hili jambo kwa sababu aina hii ya kesi ni nyingi sana hapa. Sio kwamba sisi hatuna kazi zingine za kufanya, tunazo za kutosha, lakini hizi ni moja ya kazi ambazo ya mambo ambayo yanajitokeza na yanatumia muda wetu mwingi, inatunyima fursa ya kusema tuanze sasa kufikiria mambo ya maendeleo, miradi mikubwa, uwekezaji na nini. Kila siku hukosi kesi 5 mpaka 10 za aina hii, ziwe ni za kupigana watu, ziwe ni za kugombania ardhi, ziwe ni za kugombania mirathi, si vitu vya aina hii. Kwa kweli naomba wajitokeze, hii itatupunguzia moja ya kero kubwa sana ambayo iko hapa mkoani. Alafu tutaangalia utaratibu mzuri tu wa kulimaliza hili jambo, pengine hata lisifike mahakamani kabisa, liishie hapa na iwe fundisho kwa watu wengine kwamba mambo haya pia tunaweza tukayamaliza nje ya mfumo wa mahakama.